Yaweza kuwa meza mmekaa sehemu moja, lakini kila mtu akawa na mshindi wake. Tafsiri yake ni nini? Kwamba tulitoka raundi ya kwanza, tukaja raundi ya pili, tukaja fainali. Tuliwapitisha watu ambao ni sahihi, na lengo na madhumuni ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunampata mtu ambaye ni sahihi, na sio kumpata tu mtu aliye sahihi, bali kuwa na fainali ambayo ina mvuto. Ndugu, tulikuwa na dada Mina, lakini pia tukawa na kaka Boniface. Nakumbuka pale awali tulikumbushana kwamba ni kweli tumekuwa washiriki wachache. Kikawaida tulipaswa kuwa na nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Lakini kwa namna ambavyo tulikaa kujaji, kwa namna ambavyo tulifanya mahesabu ya maksi zetu, tumepata nafasi ya pili na nafasi ya nne. Nafasi ya pili, nafasi ya nne inakwenda kwa kaka Boniface, lakini nafasi ya pili inakwenda kwa dada Mina. Tafsiri yake ni dada Mina atajipatia kiasi cha shilingi 300,000, lakini mshindi wa nne atapata kiasi cha shilingi 100,000.
Asante, makofi tafadhali kwao.
Na kikawaida utaratibu ilikuwa ni mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu ndio ambao watapata zawadi. Wengine watapata zawadi kama kifuta jasho cha ushiriki. Shilingi 300,000, kiasi cha pesa za Kitanzania 300,000.
Asante sana Mina.